Jinsi mwanangu, shukuru Mungu hata hivyo una huyo mtoto mmoja. Kuna wenzako wanatafuta hata huyo mtoto usiku na mchana na wapati. Wewe una mtoto mmoja, mshukuru Mungu sana kwa hilo.
Mama.
Ila nachokuomba sasa, yule mtoto umlee kwenye misingi yote ipasavyo. Misingi yote iwe ni ya dini, iwe ni yani kwenye malezi yaliyo bora, yule mtoto akae hivyo. Kwa sababu hautaweza kupata mtoto mwingine tena tofauti na yule.
Bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula.
Kidawa, kwa nini umeamua kukutana na mimi usiku huu?
Mkuu, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako. Mkuu, wakati najiunga na hiki chama sikujua kama kuna haya yangenitokea. Hebu angalia, bila binti yangu nitaishije? Mtoto mwenyewe ndo huyo huyo. Nampenda mtoto wangu na pia nimemzoea. Tafadhali naomba ukaongee na wanachama wengine, ujue utanisaidiaje, lakini kumtoa mtoto wangu mimi siwezi. Siwezi mimi kumtoa binti yangu. Mtoto mwenye ndio huyo huyo mmoja, na sina uwezo tena kupata mtoto mwingine. Hapana.
Najua jinsi unavyojisikia, naelewa jinsi unavyoumia. Hata mimi pia unavyoniona hapa, kabla sikuwa mchawi, nilikuwa na familia pia, nilikuwa na baba, nilikuwa na mama, nilikuwa na mke na watoto pia, tena watoto watatu, tena wale watu muhimu sana. Sasa hebu beba, mimi ndo kama ndo wewe, ungefanyaje Kidawa? Baba, nikwambie kitu kimoja tu Kidawa, si mimi ambaye namhitaji mwanao, ila ni washirika, maanake ndo viapo vyetu viko hapo. Kupoteza ndugu, kupoteza vizazi vyetu, kupoteza familia zetu, kupoteza wazazi wetu, ndio chama kiendelee. Kidawa, wanasema akili ya kuku koga mchanga akijua atatakata, au akili ya fisi fuatilia mkono kijua utaanguka. Kidawa, maamuzi ya kutozuia mtoto wako asiliwe nyama ni maamuzi ambayo yako nje na uwezo wangu, kwa sababu si mimi kiongozi peke yangu, wapo viongozi wenzangu pia. Nikiungana na wewe Kidawa, maana hata mimi pia inaweza ikanikosti. Unajua simba akimla mtu ni habari, ila mtu akimla simba ni habari ya kusimulia. Kidawa, uchawi ni kitu kibaya sana.
Sasa nashukuru sana kaka, umenisaidia sana maana umenisogeza.
Haya, sawa kaka.
Poa poa, shukrani.
Eti kaka, hivi imekuwaje mpaka maaskari wameamua kukuachia?
Kwa hiyo umenipa lift ili unioje au?
Bibi samahani. Sio, hivi ndio nini kunifanyia hivyo?
Nimefanyaje?
Sikiliza Maua, naomba usinipande kichwani Maua. Yaani mimi niingie kwenye chama chenu ndani ya wiki moja mnaletea habari za kijinga. Eti nimtoe mwanangu. Hivi unajua uchungu wa mtoto nyinyi? Mtoto sio kelele.
Kelele wewe.
Naomba tena unyamaze ninapoongea kuhusu habari ya mtoto wangu, kae kimya. Awapuzi wako hivyo wanajielewa kweli nyinyi? Hata mshahara sijaupokea, eti leo nimtoe mtoto wangu. Jamani kweli?
Hivi wewe una akili kweli wewe? Unaniambia hayo mambo mimi yananihusu nini? Unaniambia yananihusu nini? Si tamaa zako mwenyewe ndio za kuingiza kule. Nilikutuma. Si tamaa zako, kwa unaniambia mimi ili iweje? Tena ukae kimya, fisadi mwenyewe, mbuzi wewe.
Maua fisadi kiwembe. Maua kumbe fisadi kiwembe sikukujua, umekuja umenidanganya hapa mimi. Unaniambia tunapokea mshahara milioni 1, mimi nimeenda pale. Kumbe efla niambia nimtoe mtoto wangu nyinyi.
Hivi mwanamke una akili eh? Una akili kweli wewe? Aliyekuambia wachawi wanalipwa nani? Aliyekuambia mchawi analipwa nani? Hivi akili zako hazipo wewe?
Kwa kuwa ulikuwa msarabu ukanisaidia kunitoa kule nilipokuwa ukanileta hadi hapa, na mimi naomba nikujibu. Iko hivi, wameamua kuniachia kwa sababu hawana ushahidi wa kutosha kama nimehusika na kifo cha mzee Steve. Kwa hiyo nimeachiwa kwa masharti kadha wa kadha ambayo itabidi niyatekeleze wakati wao wakiendelea na uchunguzi wa nani mwenye hatia zaidi. Nafikiri nimekujibu.
Sasa watu wana wasiwasi kwa sababu gani? Inasemekana siku moja kabla ya kifo cha mzee Steve uliaga na kuondoka nyumbani kwenu, na hilo ndio linasababisha watu wahisi kwamba ulienda kutengeneza mazingira ya kumuua mzee Steve.
We mjinga nini wewe? Unakuja unanifokea, oh, nilikutuma uingie. Si tamaa zako mwenyewe. Tena ukae kimya. Umenisikia wewe? Kaa kimya wewe mpuuzi.
Sasa nahisi nyinyi hamjanijua. Guseni vyote sio mtoto wangu, na unaongea kwa sababu wewe ni mgumba. Laiti kama ungekuwa unajua uchungu wa mtoto usingeongea ujinga wako wewe.
Eti mgumba. Kwa hiyo sasa unaniambia ili iweje? Mtoto kitu gani? Mtoto kitu gani? Mtoto kitu gani? Si ulitoe. Unakaa nalo ili iweje? Na wewe unajihesabia kati ya waliozaa na wewe umezaa. Eti mtoto unang'ang'ania la nini? Litoe huko mbali. Unakaa nalo la nini?
Unasemaje? Maua, unasemaje?
Litoe. Nimesema litoe.
Unajisikia
Tena jiangalie sana. Umenisikia wewe? Jiangalie sana. Umenisikia? Utapotea wewe na mtoto wako na hutoambulia chochote. Shenzi mkubwa wewe.
Hajahusika? Hajahusika kivipi sasa? Mimi najua fika yeye ndiye amehusika moja kwa moja, kwa sababu baada ya kugundua tu kuwa mzee Steve anaweza kunisaidia mimi kumrudisha bibi yangu, ameamua kumuua. Afu wewe unaniambia hajahusika? Hawezi kuwa hajahusika bwana,
Lakini jinsi nilivyoongea naye inaonekana kabisa kuwa hakuhusika na kifo cha mzee Steve.
lakini sitakubali kamwe. Ni lazima nifanye jambo hapa.
Mama, kondo naamua kuondoka.
Mm.
Hata nakushukuru sana mamangu kwa sababu umekuja umenisaidia saidia hapa. Nakushukuru.
Ni kweli mwanangu, hata mimi nimekaa na wewe kwa muda mrefu sasa. Naona ngoja na mimi nikaangalie banda langu huko.
Sasa ndio.
Ila najua umejifungua sasa hivi.
Ndio.
Una amani yote
Kabisa. Namshukuru sana Mungu mama.
Ila kuna jambo nitaka nikwambie. Nadhani naomba tuwe na subira kidogo, maana nimeona nikikaa nalo halitafaa chochote. Japo sikulisemea huko ndani, nimeona mazingira yale sio rafiki.
Jambo gani mama? Na kwani hujaliongelea ndani?
Unajua uliumwa sana wakati wa kujifungua kwako.
Ndio, lakini limwa kidogo tu.
Wewe unafikiri ni kidogo, lakini sisi tunajua ni sana, maana sisi ndio tuliokuzaa. Unaona? Uliumwa haswa wewe, lakini ilikuwa haina jinsi. Mimi dokta aliniita akanishauri, tulivyovumilia na kuvumilia, lakini tuliona hakisaidi kitu chochote. Baadaye ilibidi nikubali. Umenielewa?
Tena ina shida. Nimetoka salama na mtoto wangu yupo.
Si uko salama. Nachokuomba sasa, naomba unisikilize. Wakati ule ukiwa ukiumwa, wakati wa kujifungua kwako ilikuwa haina jinsi, ilibidi tukubali na sisi anayasema dokta. Kwa ikabidi wakati wa kujifungua utolewe na uzazi ili mtoto apone na wewe upone.
Mama, nini?
Ndio hivyo ninavyokuambia.
Mama, lakini mimi nina mume ndani.
Una mume sawa, kulikuwa na kufa pale, wangefanyaje?
Kuna siku mume wangu atataka kuongeza mtoto, mimi nitafanyaje?
Yaani wewe mwanangu, kwanza shukuru Mungu hata umepona. Kulia kwako kutakusaidia nini? Shukuru Mungu kwanza wewe umepona. Ungekufa ingekuwaje? Haina jinsi mwanangu, shukuru Mungu hata hivyo una huyo mtoto mmoja. Kuna wenzako wanatafuta hata huyo mtoto usiku na mchana na wapati. Wewe una mtoto mmoja, mshukuru Mungu sana kwa hilo.
Mama.
Ila nachokuomba sasa, yule mtoto umlee kwenye misingi yote ipasavyo. Misingi yote iwe ni ya dini, iwe ni yani kwenye malezi yaliyo bora, yule mtoto akae hivyo. Kwa sababu hautaweza kupata mtoto mwingine tena tofauti na yule.
Kanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula.
Misingi yote iwe ni ya dini, iwe ni yani kwenye malezi yaliyo bora, yule mtoto akae hivyo. Kwa sababu hautaweza kupata mtoto mwingine tena tofauti na yule.
Oya. Nani ya? Njoo. Njoo. So hivi sasa hivi. Afu unapenda wewe utundu wewe. Muone kwanza. Mambo. Marania. Marania.
Abe.
Shida nini leo? Mbona kama hauko sawa unajua?
Hamna, niko sawa tu mume wangu.
Hauko sawa kabisa. Yaani tangu asubuhi nilivyokuwa nikikuona mpaka sasa hivi hapa naona ni yale yale. Shida ni nini?
Mume wangu,
Naam.
hivi unanipenda eh?
Hivi Mama Rania, nisipokupenda wewe nitampenda nani?
Na mtoto wetu je?
Rania, hilo linafahamika. Tena nampenda kuliko kitu chochote najua. Of course kwa sababu ndiye mwanangu wa pekee. Kwa sina budi kumpenda na mawazo yangu yote, akili yangu yote huwa inawaza juu yake. Tena nampenda kuliko kitu chochote katika maisha haya. Kwa maana maisha yangu, tafuta yangu ni kwa ajili ya Rania. Sete. Ila mimi sikuoni kabisa kama uko sawa unajua.
Kidawa, nini unafanya Kidawa? Ulikubali mwenyewe chochote kifata, na hii ni lazima
Nimesema simtoi mwanangu.
utatoa. Utatoa leo, utatoa sadaka.
Labda mnianze mimi, lakini sio kumtoa.
Wewe vipi?
Lala, lala. Nabembeleza tu.
Wale wakati nakusikia unaongea sielewi. Mimi masuala sitaki kuyasikia bwana. Unanipigia kelele mtoto mwenyewe angalia anapolia. Mbembeleze mwanao bwana, mimi nina zangu bwana. Mimi nimechoka ujue.
Kidawa, ulikubali mwenyewe masharti yote, na nilikwambia ni zamu yako sasa kutoa hiyo sadaka. Nakupa dakika 5 tu, huo ushatuletea sadaka yetu.
Mkuu, nimefika, nimeitika ule wito.
Hivi nyie mpo serious kweli nyie? Eh? Nakuuliza mpo serious na kazi nyie? Haya, nataka uniambie ilikuwaje kuwaje yule binti mpaka akajinyonga? Eh? Ilikuwaje?
Mkuu, kama ilivyo ada, yule binti alikuwa mgeni kwenye hiki chama chetu, na ukafika wakati wa yeye kutoa sadaka, tukamwambia mtoe mwanae ili aweze kuendelea na sisi, lakini akawa amegoma kabisa. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumemshindikiza sana, lakini mwisho wa siku ameamua kujiua yeye na mwanae. Kiufupi kwamba ametukomoa.
Na mpaka anajinyonga nyie mlikopo wapi? Eh? Hamjui utaratibu wa kazi, hamujui nyie?
Unajua nini mdogo wangu? Mwenzako mimi nataka kuwa daktari, wewe unataka kuwa nani? Ni watibu watu hapa.
Unaweza kuwa mwendesha ndege mzuri tu.
Unaendesha ndege? Nikuulize swali moja. Utakuwa mwendesha ndege hodari, yani ili jibu swali ukiuliza simple for that inaenda hivi. Wewe unajua swali linalotuzunguka?
Hata sijui.
Utajuaje kuendesha ndege wewe?
Huu si utawala wa Bimtawa wala mzee Steve. Sawa? Huu ni utawala mpya. Yaani nyinyi nitawanyosha. Hebu angalia sasa, hatuna nyama, hatuna damu. Tunaishi vipi? Eh? Tunaishi vipi?
Samahani.
Usiniambie samahani. Yaani huwezi kuniambia mimi samahani hapa nikakuelewa. Kitu ambacho hakiwezekani. Umenielewa? Tunaishi vipi na kuuliza? Eh?
Yaani
Chakula chetu damu, chakula chetu nyama. Nyama hamna wala damu hamna, tunaishi vipi? Eh? Tunaishi vipi? Tunakula nini sisi? Tunakunywa nini? Haya, nataka mdhamini wake yule binti ni nani aliyomleta pale?
ni huyu mdada mweupe yule, mene mene kidogo yule. Maua.
Eh?
Maua yule ndo amemleta.
Lakini hadi raha. Watu wakitaka nchi za mbali, wakianza kuumwa, unanipeleka, unanipandisha lifti, unanipeleka naenda kuwatibu. Na wewe ukiumwa nitakusaidia, lakini utazingatia maokoto.
Ah, Maua. Maua. Ulishindwa kumsimamia mwenzio. Sasa Maua kimekulamba. Yaani kimekulamba Maua. Sasa nisikilize kwa makini. Kwa kuwa Maua ameshindwa kumsimamia mwenzake na akasababisha mwenzake amejinyonga, eh? Na sisi akatunyima nyama pamoja na damu. Usiku wa leo mabinti wa Maua wawili, yaani nataka wauawe, na ndio itakuwa nyama yetu na damu yetu.
Moli, njoo. Mtu amegonga alafu simuona. Sijui. Sijui.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu na ninashukuru sana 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 kwa maisha mnayoishi kwa sasa wewe na dada yako. Yaani hata sijui tulikuwaje. Unajua yule mzee Steve alikuwa ametuloga vibaya mno.
Lakini namshukuru Mungu. Mungu amesikia kilio chetu na ndio maana ameamua kumchukua. Kwa sasa naona tunaishi maisha mazuri sasa.
Naomba nikwambie kwamba nashukuru na mimi pia kwa hilo. Ila mimi niseme kwamba ila haijanileta kwa siku ya leo.
Limekuleta nini tena?
Leo mimi nimekuja kuelezea kwa namna gani jinsi ambavyo mimi nakupenda. Unaona? Nakupenda sana mwana. Yaani tangia siku ya kwanza nilipokuona nilitokea kukupenda mno. Na naomba tu niombe radhi. Dada. Mambo.
Poa.
Kama utajali unaweza ukanipa hata dakika yako moja nikakutongoza tu haraka haraka. Subiri kidogo, subiri. Halo? Nilipe tu kwa namba hii, si milioni 100 nayokudai? Nilipe Sawa, hapo akisha na wale wazungu niliwakopeshaga sijui wapi wapi kuna wao walipe. Wazungu wale na wale dola nyingi sana walipe. Hela zangu nataka zote nizipate, hela zangu zote nizipate. Sawa, sawa, sawa. Makusanyo yote ya milioni 700 sijui ambazo zinabidi ziingie kwa siku zote nizipate, zote nizipate leo leo, kwa sababu nataka nizitumie tu, kwa sababu unaona zinakaa kwa watu sana. Nataka nizitumie. Kuzitumia naye atapatikana tu, kwani mimi na wasiwasi. Sawa, sawa. Ulikuwa unataka kuondoka, sawa?
Hamna. Nimesimama hapa na kusubiri wewe. Umenisimamisha.
Kwa hiyo nikutongoze au?
Ndio, niko tayari. Sikia nikwambie. Wewe nimeshazoea maneno yako. Wewe ukumbuke kipindi cha nyuma. Ulikuwa unaongea hivyo hivyo. Mwana nakupenda sijui nini. Matokeo yake yalitokea nini? Nakuuliza matokeo yake yametokea nini?
Sawa, mimi naondoka.
Wewe basi unaenda wapi? Hebu njoo nikutambulishe shogangu huyu. Njoo nikutambulishe. Sasa unaondokaje? Ndugu yangu. Huyu hapa ni mdogo wangu. Ametoka kule kijiji nani mjini huko. Nikamwambia alikuwa maisha yameshampiga mpaka analala mitaloni. Nikamwambia upate shida kwa nini? Mimi nipo. Njoo, tukipata 200 tutakula, tukikosa tutalala, lakini tuwe nyumbani, mradi tuna nyumba hapo, sio mbaya.
Hebu ngoja kwanza shoga yangu. Unasema ni ndugu yako?
Mdogo wangu kabisa.
Huyu si ndio nimekutana naye hapo njiani sasa hivi wakati nakuja kwako. Oh, samani, nimekupenda, nataka niwe na wewe, naomba namba ya simu. Hapa nilipo mimi nina hela kama zote na nina magari, nataka twende mjini. Shoga yangu nikampa namba. Si hapa ni namba yake jamani. Kumbe ndugu yako?
Mdogo wangu kabisa.
Leo yamenikuta. Kweli leo nimeingia cha kike.
Alafu uliniambia maana tulivyoachana pale uliniambia nikutunzie sufuria lako la uji. Nimekutunzia lipo mule ndani. Nenda ukalikombe.
Mimi naomba niseme kwamba hayo yashapita. Naomba tugange yajayo. Mimi nakupenda kiukweli, sasa nazungumza kutoka moyoni.
Labda tu nikwambie umechelewa. Kwa sasa jimbo tayari limeshachukuliwa. Mungu amesikia kilio changu na ninashukuru Mungu amenipa mwanaume mzuri na mwanaume ambaye nampenda. Nimepata mwanaume wa Kimarekani. Yaani nimepata hitaji la moyo wangu. Yule mwanaume ambaye nilikuwa namsubiri miaka yote. Nashukuru Mungu amenibariki.
Kwa unamaanisha kwamba wewe mume wako Marekani?
Nimepata mwanaume wa Kimarekani. Sijui unanielewa.
Marekani kabisa?
Na hivi karibuni tunayoyoma tunaondoka zetu Marekani.
Baby. Baby.
Oh, baby.
Honey.
Oh, baby, you call me?
Come. Nakuomba please.
Huh? Woo! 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 I want it. I want it.
Awaza. Awaza. Wayo, wayo.
Woyo woyo.
Wayo, wayo.
Woyo woyo.
Hey, yo, baby.
Oh baby.
Oh, come on. Oh, God damn it. Baby. You are playing nani yo, man?
Ah, baby, achana naye yule.
Oh, baby, me Black America, me B.O.B. Me Little Rose, yo, my man. Mimi maisha yangu nimetoa na kuja kuishi nayo, nimetoka Marekani, God damn it, yo.
Wow.
Unajua baby, mimi sikufichi maisha ya Kiswahili Swahili mimi siwezi my man. Mimi nimetulia na wewe, nataka nikupeleke Marekani kwa ndo kabing, uko bang, uko bang, uko swing yo, my man, yo.
Hey, wacha wewe.
Okay, yo baby.
Yes baby, hayo ndo mambo ninayopenda mume wangu.
Unajua nataka nikupeleke kule Marekani, uende ukaishi nyumba ya angani kule yo, my niggas.
Sawa baby, niko tayari.
Okay?
Yes.
Kuna kitu sasa hiyo pale nani, god damn it, hana swag, hana muonekano. Oh she, god damn it, she, yo my man.
Achana naye. Achana naye huyo. Si unajua vijana hapa mtaani bwana.
Okay, uliniita baby.
Ndio huyo hapa mume wangu. Umemwona eh?
It's me Brandy. B.O.B. Big Mitch aka Black America. Haya. Sometimes usio unaitaita sana vibaka. Huyo wengine wanakuwa ni vibaka Tanzania, kuna vibaka wengi, god damn it yo. Mimi na madini kifuani.
Ndio baby.
Madhahabu kibao, dollars.
Ah, achana naye baby.
Oh my niggas, baby. Me Chino wana man yo, my man.
Baby.
Hivi una akili wewe? Eh?
Kivipi yani?
Mbona unapenda kudanganya kipumbavu hivyo? Eh?
Nadanganywa na nani sasa? Kwa hiyo kwa picha hujaiona pale? Au?
Hivi uone? Wewe uone? Huyu ni Marekani huyu.
Kivipi yani?
Hivi unamuona huyo mpumbavu ni Marekani?
Ukimwangalia yule pale ni nani? Yaani si unaona kabisa yani ni Marekani kabisa ule amevaa macheni, yani na mavazi kabisa yanaonekana ya Kimarekani. Wewe unataka kuniharibia hapa mimi saa hizi? Wewe ukiangalia anafanana na wewe yule. Wote wao ni wivu tu.
Subiri. Brother. Njoo mara moja.
Oh, you call me? Me B.O.B. Black America. Oh, come on, bro. Okay, Chino wana man. Who are you ovyo ovyo? Me brand kubwa, god damn it, yo.
Baby, njoo baby.
Oh, shit, oh, baby. Calling my baby. Oh, calling my baby. Oh, calling my baby. Calling my baby. Oh. Hey, Jamil, bro.
Brother, nisikize kwa makini. Na unasikize nikwambie kitu kimoja. Bila shaka unijui na wala mimi sikujui, si ndio hivyo?
Oh, me.
Nini?
Okay.
Unafanya nini?
She got damage. You touch me, bro.
Tulia.
Oh, my man, yo.
Brother, nisikize, sitaki maneno mimi hapa. Sitaki maneno. Nisikize. Wewe ni Marekani au ni mtu wa kawaida tu hapa hapa mtaani unamzingua huyu binti?
Oh, me B.O.B. Black America, aka Chino wana man.
Sasa nisikize wewe chini, sijui chini chini nini nini hicho. Nisikize kwa makini. Mimi kama unijui, mimi ni brother yake na huyu. Umeona? Na mimi naumia sana kuona kwamba huyu anaharibikiwa kila siku anadanganya na wanaume.
Unaongea nini?
Nisikize, tulia na wewe wakati naongea. Nataka uniambie ukweli. Wewe ni Marekani au ni mtu wa kawaida tu umeamua kumzingua tu ili mradi umpate? Hicho unachokitaka kutoka kwako.
Baby mwambie.
Sema vizuri akusikie, eh?
Na pale Buza ndo kwetu.
Ah.
Simekuambia. Huyu ni mpumbavu tu abuza na anajifanya Marekani sijui nini, alafu na wewe unaingia mkenge. Wewe utadanganywa hadi lini wewe? Utadanganywa hadi lini?
Yaani umenidanganya mimi? Oh my God.
Acha udanganyifu. Shika madudu yako, toa hayo minyororo uliyovaa uendelee na mambo yako. Shika. Marekani.
Kwa hiyo wewe unaishi Buza sio Marekani? Master.
Ndio.
Safi, mambo.
Safi kwema?
Kwema, niambie.
Safi.
Nimefurahi sana kukutana na wewe Master. Na pia nina habari njema sana sasa kwa upande wako wewe.
Zipi tena hizo?
Si mjukuu wa Bimtawa ameshayeuka hapa.
Kwa mimi nimekuuliza wewe. Wewe una shobo? Endelea.
Ndio hivyo kama alivyosema mume wangu hapa. Yaani yule Abdalla mjukuu wa Bimtawa. Yaani ameweka kabisa, yaani amekuwa kichaa. Tumekutana naye hapo center sasa hivi. Yaani
Mbona kama matukio yamepandana sana, kwa sababu baada ya kifo cha Bimtawa ikatokea kifo cha ghafla cha Mzee Steve. Baada ya hapo naona kama mambo yamebadilika sana hapa mtaani.
Na nimesikia tetesi kwamba Shehe Lugomo, Mchungaji William na viongozi wote wa dini walikaa kikao. Na katika kikao hicho walikubaliana wafanye maombi na dua maalum kwa ajili ya huu mtaa. Ndipo vikaanza kutokea vifo vya wachawi waliokuwa wameshindikana hapa mtaani.
Shehe wangu, asalamu alaykum.
Wasalamu.
Kwema?
Alhamdulillah.
Mimi nilipitia nyumbani kwako pale.
Naam.
Wakasema kaenda msikitini mara moja. Kwa hiyo nikaona nisogee maeneo haya. Nikasema naweza nikutana na wewe huko.
Sawa sawa. Mimi nilikuja kukutana na vijana wangu hapa. Bahati na wewe tunakutana na wewe.
Sawa, shehe, mimi nimekuja kutoa shukrani.
Ndio.
Nimekuja kutoa shukrani kwa niaba ya mtaa, lakini pia kwa moyo wenu wa dhati, kwa sababu nimesikia tetesi kwamba nyinyi na viongozi wengine wa dini mliamua kuungana pamoja kwa ajili ya kufanya maombi maalum na dua kwa ajili ya mtaa wetu.
Ndio. Naam. Ndio. Sawa sawa. Kabisa kabisa yetu ilifanya kwa sababu kwa kweli Mwenyezi Mungu anauchukia ushirikina.
Naam.
Mwenyezi Mungu anauchukia ushirikina kama tunavyorejea mara mbili mbili na mara tatu tatu, Mwenyezi Mungu anavyosema wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abadan radhiyallahu anhu wa radhiya anhu an dhalika liman khashiya rabba. Mwenyezi Mungu ndivyo anaripoti ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo kila mshirikina hana nafasi. Ushirikina ni nafasi ya shetani tu. Yaani wewe ukiwa mshirikina, bi maana wewe uko sambamba na shetani, hauko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi napokea na rai yako na pongezi zako ambazo tayari mimi nitawafikishia wazee. Basi tutatoa shukurani zetu pia kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu jambo amelipokea vizuri, halina utata.
Naam.
Halina utata.
Na kuna kitu kingine ambacho hadi kimenistaajabisha ni huyu nani huyu kijana huyu mjukuu wa Bimtawa.
Naam.
Alikuwa anapenda sana kuvaa nguo kama
Kama baibui hivi, kama nguo ya kike hivi.
nguo ya kike. Ndio nimepewa taarifa kwamba eti yeye ameweuka. Chanzo cha kuweuka hakijulikani, lakini nikaona labda ni kutokana na maovu yake ambayo alikuwa anafanya.
Aha. Sawa sawa. Mimi niwatakie kila la heri kwa kulijua hilo, ila nakuomba kijana, jaribu sana kumjua Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hii ni kauli yangu ya kama nasaha zangu, wewe na wenzio na vijana wenzio, maana bado kijana mdogo tu. Jaribu sana kumjua nani? Mwenyezi Mungu. Fanyeni ibada kwa dhati, msifanye mambo yale majaribio majaribio ya mambo hanasa hanasa. Kifo sasa hivi tunatembea nacho kwenye mkono wa kushoto. Ukiteleza tu umeingia, umeshafariki dunia. Mtu kafa ghafla, unaangalia TV, umekufa, unafanya hivi. Baada yake unakuja kuangalia kama kijana ujana wako umetumia vibaya. Wallahi Mwenyezi Mungu atakwenda kutuhukumu. Mimi nakuomba na saa zangu, wewe na wenzio na vijana wenzio, acheni mambo ya Bongo Flava, sijui mambo ya vidude gani hayo, sijui madude gani. Muendeleeni Mwenyezi Mungu. Kama wewe mtu Mkristo, basi jali sana kuingia kanisani, na kama Muislamu jali sana kuingia msikitini na acha maovu.
Umeona, karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana sana. Shanielewa? Karibuni bwana, karibuni, karibuni, karibuni. Wala msijali, karibuni. Relax, alafu karibu. Karibuni. Umeona mjengo?
Unajua hata siamini. Kwa hiyo
Lazima usiamini kwa sababu huu mjengo walikuwa wanautaka watu wengi, lakini mimi nikasema sio kwa muda huu. Sasa hivi imefika wakati ule ambayo mimi nataka nimgaie mtu, ndio nyie mmepata bahati.
Nashukuru sana baba.
Ya huyu binti mzuri.
Okay.
Usimng'ang'anie mke wa mtu.
Okay. Lakini huyu binti ndo amenishawishi kabisa mpaka hii nyumba nawapanyie.
Na vipi hizi nguo?
Hizi nguo waliondoka wenyewe wakakimbia.
Sasa unaachaje nguo?
Yaani wenyewe waliondoka wakakimbia wakaacha hizi.
Kwa nini wameacha?
Wale wenzako wale matajiri, yani vitu vidogo kama hivi wale hapati navyo pressure.
Okay.
Mshaelewa eh? Yani hapa jione kwako.
Wewe kwa sababu tumekuja hapa ili tupangishe, huwezi kutuuzia labda?
Vijana. Basi sikiliza. Mimi nitawauzia kwa bei hiyo hiyo.
Kupanga ilikuwa ni 40,000 kwa mwezi. Kuiuza?
Hiyo hiyo.
Unatuuzia kwa
Hiyo hiyo. Yaani mie sinaga mbambamba, sinaga sembele. Na niwape siri tu humu ndani.
Tusikia nyumba nzima hiyo unatuuzia kwa 40,000.
Nyumba nzima.
Yaani hiyo hiyo. Malasha
Sio kupanga kutuuzia.
nawauzia moja kwa moja yenu. Mshaelewa?
Ndio kwanza tuione labda.
Yaani hapa hata mkijamba ndani hakuna mtu atakayewauliza. Mshaelewa? Nyumba yenu hii bwana. Sawa mamangu, nyumba yako hii, umeona?
Hata siamini.
Mjengo wote wenu. Wewe ndio faza mjengo, maza mjengo.
Basi mimi nikulipe, sina kutumia hata kwenye simu.
Haina shida.
Nikulipa au utakulipa serikali za mitaa?
Tulipane kule.
Sasa ukalipa serikali za mitaa si akatuibia.
40,000. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000.
Yaani malashi manne tu, wala hamna mambo mengi.
Ukisikia bahati ndio hii.
Bwana mkubwa, yaani hapa kilichobaki mimi nimewaleta tu hapa mkague, muone mandhari. Kama mmeridhika nayo tukafanye prosesi zote za kulipana hela.
Yaani.
Yaani kuweni na molua. Sure.
Vipi tena? Umekanyaga mwiba?
Amna, yani ujue mie miguu hii inanisumbuaga sumbuaga kweli na kwa kaa chiba na cha magongo.
Ah, twende.
Yaani wewe mkuu, ndani upo na nje upo, kila mahala.
Wewe mkuu tena.
Yaani mimi kuna mahala inabidi nielekee nyumbani, ushaona. Kwa hiyo nyie nachoona, nyie tangulieni alafu mimi nawafuata.
Serikali za mitaa.
Sasa bila wewe tunaendaje kufanya jambo?
Wewe usiwe na shida, mie pale Kontawa, yani ukitaja tu jina langu mie lazima wanisubiri.
Sawa, siko tutangulie.
Sawa, ngoja tutangulie.
Haya, usiwe na shida kijana mdogo.
Haina shida. Uwahi kuja basi.
Usijali.
Asante.
Sawa eh?
Haya.
Hapo mimi sina deni kwako. Deni lote nimelimaliza. Mimi nimechoka, we kila siku unanitia vibao, mara unitie fimbo ya kalio na utakuja kunitia sehemu nyingine wewe, mimi nitashindwa kuvumilia mimi. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nimechoka, nimekuletea wapangaji sasa hivi. Watu wako hao. Watumikishe. Ila mimi nimemisi kofi lako moja tu.
Vipi?
Poa. Yaani naumwa, mwili wangu wote unauma, yani kiuno pia kinauma sana. Yaani naumwa yani.
Kwani unafikiri kuna tatizo gani?
Mimi hata sielewi, yani naamka kila siku nikiamka siku lazima niumwe kiuno, mwili yani sipo sawa. Afu nikiwa nafagia nje hivi naonaga kuna mdada anapita ana nguo nyeusi.
Nenda ndani.
Bora makini nilikuwa nakuja kwako.
Mwenyewe nilikuwa nakuja kwako.
Afadhali.
Maana nimezipata habari zinanipa mshawasha.
Yaani ungejua ndugu yangu,
Ningejua kitu gani? Wakati nimesikia wewe na mumeo mmenunua bonge la bangalo. Mtoto ndio anafanya kuzunguka tu hivi unajiachia. Na mimi nije kidogo nitoe nuksi ndugu yangu.
ungejua tunawapitia wenzio humo ndani, hata usingeongea. Yaani hata usingeongea kabisa. Wenzio hatulali, ni fimbo ya tako, mara sio fimbo ya mbavu, sio fimbo. Hatulali ninavyokuambia.
Sasa yaani wewe unanichanganya.
Hatulali.
Hamradi kwa sababu gani?
Mara umepigwa tako, umepigwa fimbo ya makalio, mara umepigwa fimbo ya mgongo, mara fimbo ya mbavu. Yaani
Sasa unapigwa na nani akiwa nyumba ni ya kwenu peke yenu? Mbona unanichanganya wewe?
tunajua mama.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia hiyo nyumba ina mauzauza, ina uchawi?
Yaani
Ha? Yaani wewe mtoto wa mjini unaogopa uchawi? Mimi mwenzio nishakuchukulia mume wangu hivi. Na nikamwambia mume ameingia gesi, anaenda gesi, nimeweka nyumbani na kunywa chai nimetulia. Asubuhi mume wangu na mwanamke wangu wamejikuta juu ya paa kunguru wanawanyea. Unacheza na mimi mtoto wa mjini hapa uchawi umedunda. Sikiliza nikwambie. Yaani hapa mjini mwenzio akichota mchanga na upeleka kwa mganga, wewe unachota unaunywea chai. Kabla hajafika ushamaliza. Ha? Wewe vipi mdogo wangu, bado mtoto mdogo sana, umefika kwa gwiji. Twende ukaonyesha ile nyumba yenye mauzauza, ikutane na mimi gwiji wa mauzauza. Sasa gharama hizi, kila mtu anaumia, watoto wadogo kama nyinyi sasa kuna nyumba kubwa nzuri mnamiliki.
wewe unasema hiyo nyumba bora tungenunua gharama. Tumenunua 40,000 tu.
Nyumba shilingi 40,000. Chumba tu 40,000 kazi ukipata ndugu yangu. Ndugu yangu, yani ndio ule msemo wanaosemaga alenunua cheni ya bandia, kapewa hela, katoa hela bandia, kapewa cheni bandia. Ndio wewe. Yaani nyinyi mmeuziwa mbuzi kwenye gunia. Nyumba 40,000 uliona wapi? Shoga yangu hao mmeuziwa mandondocha. Naelewa? Mmeyanunua sasa mtayacheza nayo ndani na mtayashindwa, mtaikimbia mji. Twende. Hayo mauzauza yakutana na mimi gwiji wa mjini. Twende huko. Ha? Yaani mimi ndo nakwambia mchawi yote mjini hapa anitishi. Na mimi ndio kiboko ya wachawi wewe. Wewe Mungu mchawi. Na unafanya kazi yangu unanipa hela zangu. Wewe vipi? Nini sasa?
Hamna mlango.
Mbona mambo makubwa?
Angalia mimi nimetokea hapa, yaani ninavyokuambia nimetokea hapa.
Hapa ndo vita leo.
Yaani hamna mlango.
Yaani uchawi wangu wote unaona kama unafunga break huu. Kwani mlango upotea? Sielewi ya mambo.
Nimetokea mimi hapa hata dakika ngapi mpaka tunakutana pale, mimi nimetokea hapa. Yaani ninavyokuambia nimetokea hapo na hamna mlango. Yaani mimi nimetoka hapo, nimetokea hapo mpaka nakuja hapo naenda kukufuata wewe kule, nimetokea hapo.
Hii hatari.
Lakini unaona hamna mlango.
Nakwambia sikiza nikwambie usikimbie. Yaani jini mchawi akicheka na wewe cheka, ndio uchawi mkubwa wa uchawi. Mwacha cheka. Cheka wewe.
Kwa nini umeniita hapa na wewe ni nani?
Mimi ni mwenye nyumba hii.
Nyumba hii?
Ndio.
Hii nyumba mimi nimeuziwa.
Ulishaona wapi nyumba inauzwa kwa 40,000?
Yule jamaa alisema ana shida, ndo maana mimi nikaona labda nifanye hivyo, nikajua labda ana shida kweli.
Iko hivi. Aliyekuuzia nyumba hii alishindwa masharti ya nyumba hii. Ndio maana akaamua kuuza nyumba bei rahisi. Kwa kifupi iko hivi.
Masharti gani hayo?
Alishindwa kutimiza masharti ninayotaka mimi. Ukikaa kwenye nyumba hii kwa siku lazima nikupige makofi 40. Ila kwa kuwa kijana wewe ni mstaarabu sana na ni mpole, nimeona nikuambie, naomba uhame hapa.
Na je, kama mtu hataki kuhama?
Kama hutahama kwenye nyumba hii, nitajua cha kufanya, nitawatawanya na mtaondoka.
Karibu.
Unaweza kuniambia huyu jamaa ni nani?
Mimi mwenyewe simjui huyo. Ndo amefika, yani hata dakika 5.
Hivi unataka kunifanya mimi mpumbavu sina akili, si ndio? Unataka kunifanya mimi mjinga? Mtu nimekuta umesimama alafu unasema humjui?
Yaani amegonga geti, mimi ndo nimetoka, nimekuja kumwangalia ndo mkutani huyu mtu namuuliza wewe nani? Hanijibu.
Hivi unaniona mimi mpumbavu, si ndio?
So
Unafikiri mimi mpumbavu sina akili sijielewi? Mtu anakuta umesimama naye na mnazungumza na kuuliza nani unasema humjui.
umeanza kunishuku. Si ndivyo? Hauniamini. Poa, mimi naondoka.
Alafu wewe sijui unanichukulieje.
Oh, wow.
Tana!
Oh, wow. Oh, that's amazing, bro.
Umeona sasa kama na jinsi ambavyo nimekuambia. Hii nyumba mimi nakupa bure.
Okay.
Njoo kwanza uone hata huko. Umeona? Toilet.
Okay, that's Tanzania friend.
Kwa hiyo sasa sikia sasa.
Okay.
Toilet here na kule.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo toilet Hizi.
Two, two, double.
Unaweza ukaamua wewe unachanganya yani.
Sasa rafiki yangu, I'm sorry. Unajua mimi ni Marekani, god damn it. Sisi wa Marekani tulishazoea tunakaa nyumba, unakaa nyumba hapa pale kunakuwa na uwanja wa mpira, alafu baada ya pale sehemu pale kunakuwa na klabu kwenye nyumba, kwenye one house, god damn it. Yaani nikitoka huko nikiingia kule na kunywa, na kama ni bia na kunywa na mwagilia moyo, nikiingia huku naingia naogelea. Alafu
Sasa bwana mimi hayo mambo usituletee. Kama unataka uwanja mpira utawasha TV utaangalia. Umeona? Utawasha TV utaangalia. Na afu ndio maana nakwambieje, mimi sitaki hela kutoka kwako. Umeona? Mimi nataka kutengeneza uhusiano mzuri kati ya Tanzania na Marekani. Na hii nyumba mimi nakupa bure kabisa.
Lakini rafiki yangu, hata kama uwanja wa mpira hakuna, lazima kuwe hata na swimming pool kule kule juu ya paa, kama kule kuna swimming pool unapanda.
Sasa wewe unachojaribu kuleta huo ni ujuaji sasa. Mimi nishakwambia nyumba nakupa bure.
Ah, okay.
Nakupa bure, yani hapo unaishi bure, lipi chochote utakavyotakaza wewe tu utaishi tu hapa bure.
Kwa hiyo unaishi bure?
Bure, kwa hiyo ulikuwa hujanielewa.
Okay, that's good.
Wewe kumbe Marekani lakini baili una hela.
Okay. For free.
Hii nyumba ni bure, free service.
Yes, okay.
Mimi baada ya hayo nafikiri nikuache tu mimi niondoke nikutakie maisha mema humu ndani.
Oh, wow. Okay, thank you.
Asante. Wewe madudu yako yananikata sasa haya manini masipoko hayo.
Okay. I must get damage.
Almasi ni nyororo. Haya, Marekani.
Hey, bro. Nikuelekeze. Mimi Marekani walikuwa wanaita Rick Ross, aka Chris Brown, aka DJ Khaled. Kwa Tanzania wanaita China wana China wana China wana China wana. Okay. Ile huku wanaita Harmonize. Oh man, that's a big house. Woo! Wow! Big house. Thank you God, my man.
Nakupenda, hali wewe unanitesa.
Oh God. Oh wow. She's more beautiful, God damn it. You call me? You call me? Oh, God damn it, my man. Kama unaniita mimi nitakufurahisha, my man. Hiyo mimi najua mapenzi yao. Nije.